Yeah, bana, inakuwaje mtazamaji wa BinaTv pale pale ambapo unatufuatilia, karibu kupitia Mlinge Mlinge mitandaoni kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na moja kwa moja tunaelekea mpaka kule Ugiriki na tunakutana na mshambuliaji Mbwana Ali Samatta. Na Samatta anatusanua kuhusiana na jambo hili hapa ambalo tulikuwa tulifahamu kuhusiana na maisha yake. Anasema Mungu amenijalia kipato lakini sina majivuno. Siku niliyompoteza mama yangu nimeshindwa kuisahau kwenye maisha yangu. Hayo ni maneno ya Mbwana Ali Samatta. Nyota nguli wa mpira wa miguu nchini Samatta amefunguka mambo mengi yanayohusu maisha yake, lakini zaidi kuna haya ambayo yamechukuliwa kwa ukubwa zaidi. Samatta amesema kutokana na ukubwa alionao na maisha anayoishi ni vitu viwili tofauti. Vijana wengi wenye uwezo kama yeye wanaotumia pesa zao ovyo, wanakunywa pombe na wengi wao hawana adabu na heshima kwa watu walio wazidi umri kwa kigezo tu cha kuwazidi pesa. Star huyo amesema kama angekuwa mtu wa kuharibika kitabia basi angeharibika mapema sana, kwani alianza kumiliki pesa nyingi akiwa katika umri mdogo, hasa alipokuwa TP Mazembe. Samatta amesema kuona sababu ya kufanya mambo ya anasa bila sababu za msingi, na badala yake alielekeza nguvu kwenye nidhamu na heshima kwenye kazi yake, na hiyo ndiyo siri kubwa ya mafanikio yake. Alipoulizwa ni tukio gani ambalo lilimuumiza na hatakuja kulisahau katika maisha yake, Samatta amesema siku aliyofariki mama yangu ilikuwa mwaka 2000. Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa naelewa na nakumbuka ilikuwa ni siku ya kawaida kabisa. Mama yangu aliniandaa vizuri, akanipa mkate nikala, kisha nikaenda shule. Lakini wakati narudi nilikuta nyumbani kuna wazee wamekaa makundi makundi na watu wengi waliokuwepo. Sikujua kilichokuwa kinaendelea maana nilikuwa mdogo sana. Nilipoondolewa kwenye mazingira nyumbani na aliyekuwa mfanyakazi wetu, nikaenda Uganda kucheza mpira. Tulipokuwa mimi na kaka yangu ambaye yeye kidogo alikuwa mkubwa, alikuwa anaelewa kifo ni nini. Tulikaa huko hadi jioni, lakini mara akatokea mtoto akatuambia, nyie mama yenu amefariki. So kaka yangu alikimbia hadi nyumbani, mimi nikamfuata nyuma, bado nilikuwa sielewi kufariki ni nini. Basi kesho yake tulisafiri kwa kutumia magari ya polisi hadi Iringa, maana mama yangu alikuwa polisi. Tulizika kisha tukarejeshwa Dar es Salaam. Amefunguka hayo Mbwana Ali Samatta. Bana, ngoja tupite na comment mbili tatu kutoka kwa watu ambao wamekuja comment kuhusiana na hii story ya Mbwana Ali Samatta. Kuna wewe jita Fadhili Msukuma anakwambia Mbwana Samatta pole sana, lakini kuna comment Zuhura Mpita anakwambia pole kaka, mbele yake nyuma yetu. Lakini kuna comment Zainabu Kaja anakwambia kwa watu waliofariki, kwa watu bana pole sana Mbwana Ali Samatta. Lakini kuna comment ya Isa Juma anakuambia pole, mengine mwachie Mungu. Lakini Sofia Mnoko anakuambia pole sana kaka. Lakini comment nyingi sana zikimtaka pole Mbwana Ali Samatta kuhusiana na hii story ambayo ameshare nasi. Wengi tunamfahamu Samatta kupitia ulimwengu wa mpira, lakini kuna mambo mengi ambayo yako nje ya Mbwana Ali Samatta, maisha yake ya kawaida, lakini mambo ambayo aliweza kuyapitia akiwa mdogo. Sasa hivi ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana kuweza kuvijua kwa mtu ambaye anamfuatilia ili uweze kujua background yake ni kitu gani ambacho kilimsibu back in the days. Bwana Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa.